Kwani mwanangu kakuoa wewe au kaoa mfanyakazi?
Koko, unajua saizi unatakiwa uandae vifaa hapa. Tupike chapati pamoja na mandazi ili uende kwa sambazi. Unasema na kuamsha asubuhi asubuhi.
Ah?
Unashoea shoea nini hapa wewe?
Chapati.
Achana na kushoea bana. Nenda kaandae vifaa kule ili tupate kwenda kusambaza mandazi huko.
Sasa bosi, mimi nikasambaze maandazi wakati mgosi ameniambia mimi nimekuja kufanya kazi za ndani.
Yaani jinsi mbwa huyu anavyonivuruga akili mimi sina cha kukuambia.
Usiseme mbwa.
Haya binadamu wa kutokea Bukoba.
Saa 10 kasoro ndio muda unatakiwa mtoto wa kike umeteremka, unakwenda kumtengenezea mumeo vyote anavyohitaji tayari kwa kwenda kazini. Wewe ndio kwanza unalala mpaka je kugongee. Ah, wanawake wako shamba bwana. Saa hizi nikwambia jembe hapa, kipanga hili, anakwenda kulima. Sio nyinyi mnafuga kucha basi unalala tu, unalala tu.
Waite, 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 waje wajione. Waite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uwage kusafiri, mume unachukuliwa. Yo, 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 yo.
He, ni mkali. Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu tule.
Asante. Haya. Nakuaga.
Unaniaga vipi? Unaenda wapi?
Nakuaga kabisa kabisa. Naenda chuo narudi.
He?
Muda ushafika.
Muda wako umeisha? Jamani. He?
Eh.
Lakini nafuu kidogo.
He.
Yaani mpungue pungue. Hii nyumba ilijaa sana, yani ikawa joto, sina pa kukaa, joto kila mahali.
Bi mkali hadi mimi.
Ah, wewe sio sana, lakini ukiondoka wewe si ndio tena umeondoka. Kweli. Sasa sikiliza mwanangu. Katika watu ninaowapenda wewe nakupenda sana. Yaani nakupenda ukweli ukweli, sio uongo. Wewe usione vile nilikuwa nafoka foka, nilikuwa nalifokea lile lienzio lile. Sasa sio kwamba tena ndio basi ukifunga chuo uje kijijini, uje ule maboga, matikiti kama hivi yamejaa kibao.
Usijali. Kuja nitakuja.
Uje mpenzi wangu.
Hilo tu.
Sasa kaa basi tule mpenzi.
Usijali.
Kaa tule.
Mimi acha nishuke hivi.
Eti. Haya.
Haya. Maana tunaweza tusionane, hii ndio inaweza ikawa ya mwisho hapa.
Jamani nitalia mie.
Bi mkali.
Muondoke tu. Na bora uondoke kweli. Nilikuwa nakuongopea tu, niwachoka. Sio wewe tu, ikiwezekana hata wewe dada yako na aondoke vile vile. Choka mimi.
Haya vizuri na wanangu hapa.
Mama, Bihaja,
Oh.
kumekucha.
Unafikiri nimelala? Natafakari tu mama maisha jinsi yanavyoenda.
Shikamoo.
Marahaba.
Za asubuhi.
Salama, mmeamkaje na mgonjwa?
Sisi tunamshukuru Mungu tumeamka salama hivyo hivyo. Sasa nikaona muda unazidi kwenda, nikasema tu nije nikugongee mlango kwa sababu matumbo bado hayajapata kitu. Afu isitoshe sukari ndani imeisha, vitafunwa hamna.
Wewe tena. Haya, koku huyo amerudi.
Hapana. Hajarudi.
Hivi Tatu, mnaniona mimi punguani wa akili au mimi mnaniona yani mtu nzima ovyo? Manake mimi sikueleweni. Eh? Mpaka sasa hivi koku huyo hajarudi.
Sasa Bihaja, mimi hapo kosa langu ni nini lakini?
Wewe una kosa, mimi ndio lofa. Ya kukukabidhi daftari na funguo, mimi ni lofa. Kwa sababu wewe humu ndani nimekukabidhi madaraka yote, usimamie wenzio. Na yani yeye hawezi kuondoka, mimi nina imani yako bila kusaini kwenye daftari lako.
Sasa kama mtu alikuwa na kusudio la kutoroka, kweli anaweza akaniamsha mimi ili asaini daftari? Alafu pia isitoshe Bihaja, usingizi ni nusu ya kifo. Mimi nimelala niko fofofo. Kweli jamani, au malaika ataniamsha? Aya, aya Tatu amka sasa. Amka Tatu, Koko anataka kutoroka.
Na ndio maana mimi nikakukabidhisha wewe funguo. Ina maana unafunga lango, unalala na funguo yako kwako wewe. Unalala nao kichagoni kwako hapo. Lakini wewe kufanya hivyo kwa sababu mambo hayo wewe unayapenda na unayataka, yani unamkatalia nani?
So hivyo mimi siwezi kulala na funguo kichwani kwangu kwa sababu wakitaka kwenda msalani wataanza kuniamsha na unaujua mimi usingizi wangu.
Sasa wakikuamsha si ndio utajua mtu anaenda wapi? Wewe ndio umeyataka hayo yote aondoke bila kuaga. Sasa sikiliza nikwambie Tatu. Nyesi mnajifanya nyinyi mapunguani sana. Au nyinyi mnajifanya mnajua sana. Sasa mimi swala la wewe vitafunio si na nani, sina hela ya vitafunio, sina kitu chochote cha kuwapa nyinyi. Si umenielewa?
Sawa, kwa leo tunafunga.
Tena mnafunga milaji kufuturu maji. Guna hivyo hivyo.
Basi sawa, lakini sasa Bihaja, basi nipe hata hela kidogo nikamuombe Mangi ninunue hata theluthi ya sukari tumkorogee kibibi uji. Si unaijua hali yake lakini.
Kaona pitia kwa kibibi. Sasa kibibi huyo aje pangu hapa, atakuja kula, atakuja kufanya kila kitu.
Kwa anakuja kula, si ndio? Hapo sawa, tumeelewana.
Ovyo. Eti sasa biaja kiserusi ya nani kidogo sukari kwa Mangi, ili na wewe upate kujiblandi.
Semeni.
Abe baba.
Pale kwa kazi eh?
Asante, ndo majukumu yangu.
Ni kweli. Sasa nakuomba kitu kimoja. Ukishaona umemaliza kazi zako zote, yani zote, huna shughuli tena ya kufanya, umetulizana, naomba tuonane na mazungumzo na wewe. Muhimu sana yani. Sawa Semeni.
Sawa baba.
Nakutegemea katika hilo, ni muhimu sana. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa basi Semeni, nakuomba tafadhali usisahau mama. Umesikia?
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Yaani jamani, ndugu zangu, bibi Haja leo ni amekasirika, amekasirika. Amesema hatuli asubuhi, hakuna kula mchana wala usiku. Na si ajabu unaweza ukaambiwa pia usiku tukalala nje. Na umfungo unaweza ukaendelea hata siku tatu. Inategemea sasa hicho kisirani chake kitaishia wapi.
Na tena kisirani chake kikiendelea, kwa ninavyomfahamu mimi Bibi Haja, unaweza ukashangaa tukaambiwa hata maji ya kunywa hakuna kunywa humu ndani. Hii yote inatokana na Koku. Yaani Koku anatuponza sisi wote hapa. Sasa ndugu zangu, lakini haswa wewe Muli, mnapata faida gani mnavyoenda kuzunguka huko, alafu mkirudi hapa chakula mpate kwa wewe Bi Haja? Angalia sasa kama Koku alivyoondoka. Yaani samaki mmoja akioza basi tunanuka sisi wote. Aya sasa ndo kashatutia doa. Tunapiga mfungo wa Ramadhani kwa sababu ya kwake yeye. Ina maana wewe Muli, wakati anaondoka Koku usiku, wewe kumuona? Siwezi kumuuliza kibibi kwa sababu najua kibibi hali yake. Lakini wewe na Koku unaona kama vile ni ngedere tu na nyani, wote lao linakuwa ni hili.
Wewe acha kunifananisha mimi na mpumbavu mmoja yule wewe. Hivi kwa akili zako timamu unahisi kwamba angegundua kwamba mimi niko macho sijalala, angeweza kutoa kwato zake humu ndani?
Ila inaweza ikawa kweli eh?
Kilichokuwepo hapa ni tufikirie tu tunafanyaje ndugu zangu basi.
We hata usijali. We Bi Haja ameshasema kwamba ukisikia njaa nenda ndani kwake ukale. Na hivyo hujawahi kuingia kwa Bi Haja wewe? Na Bi Haja siku hizi anajipikia mwenyewe mwenzangu. Hataki kushare tena na sisi. Anapika marosti. Ah, naona siku mbili hizi mwenzetu tutaanza na kuongezeka uzito.
Wewe, hebu ondoka. Nitapika mwenyewe. Kila siku nyinyi mnanilisha matope matope tu. Mnanijazia mafuta, machumvi. Yaani vile vitu mnavyojua kabisa huyu bibi hali, nyinyi ndio mnajaza. Sasa ondoka, napika mwenyewe leo. Sawa?
Sawa.
Ondoka. Ondoka, nitapika. Vipi? Nenda huko.
Hautahitaji msaada wowote bibi? Labda.
Nitafanya yote, nitafanya mwenyewe. Wewe nenda kalale, ungojee kula. Haki za binadamu sina hataka na nyie mpumzikage. Si ndio mnalilia usawa nyinyi na haki? Haya, nenda kalale. Wewe ungojee chakula. Nenda.
Sawa.
Umesikia?
Sawa bibi, asante.
Wewe ungojee kula tu.
Yaani tena leo. Yaani nataka niwanyooshe leo mpaka mngeshangaa na roho zenu. Mngejiuliza roho mbaya hii bibi aje ameitoa wapi? Wanawisha wenzio. Tena nimekuoneeni huruma kwa sababu ya kibibi huyu. Bila hivyo. Hey. Yaani leo nyie mngefanya kunyooka. Yaani pasi hiyo mngeipiga nyie sio ya nchi hii. Niangalie hivyo hivyo. Ukiona kula yenu unafanya kuchanganyikiwa hivi na kutetemeka. Haya, Tatu. Chukua silisi moja ugawane na mwenzio. Nani?
Biaja. Hivi kweli jamani, silesi moja nigawane na tatu?
Tena wewe chuchungi wewe. Tena ukome.
Ona Biaja, angalau tupe moja.
Tulia ninapoongea mimi wewe tena wewe Muli. Muli. Muli tena wewe nimefanya kuonea imani kwa sababu mimi hapa ninakula, sitaki mniangalie. Yaani mimi nani mkate huu tungekuwa tunakula mimi na nani? Na kibibi. Nyamge wewe ungebaki hivyo hivyo na mwenzio.
Imani hii ndio inaniponza mimi. Tatu, chukua mkate ugaie upunguani wa mwenzio. Muli, nani kibibi? Chukua silisi zako tatu.
Basi angalau tupe hata moja moja tu.
Hivi wewe unapataje ujasiri wa kuongea na mimi? Mtafutaji, mwenye nyumba. Yaani ujasiri wao unautoa wapi? Haya kibibi, chukua silisi yako. Sasa wewe unajitia una mdomo. Sawa nani tatu, chukua. Chukua silisi yako. Sasa wewe utakula jeuri zako. Kunywa chai kavu hiyo. Ukimaliza chukua ya kwake yeye. Hiyo jeuri yako ndio kufanya wewe ule jeuri. Chai hiyo nywa kavu.
Tala! Talirarira. Yo, mnakula tu mkate. Hey, kurareki. Hai, sogeza mguu kibibi, viaje? Kunja mguu, kunja kamguu. Hey. Wewe nimewaletea mambo hayo wewe.
Wewe koko, hebu tulia kwanza. Hivi wewe ulikuwa uko wapi wewe? Unatutia pressure zako hatuna raha, alafu unapokuja hapa uji na adabu zako unakuja na maoka.
Si huyo mgosi huyo eti alinichukua hapa, eti akaenda kunipeleka eti huko kufanya makazi ya ndani. Sasa nimefika huko eti wananiamsha asubuhi asubuhi. Koku, koku, amuka uchukue chapati na mandazi ukatembeze. Hivi kweli mimi Bihaji mimi wa kutembeza mandazi na chapati? Nikaona sio mbaya, nichukue hizo chapati na haya mandazi niwaletee hapa mujisonsomore.
Ah, hey, mama leo mama kunikumbusha kijijini.
Yaani leo ubwabwa wa nazi mwanangu, nimekumbuka nyumbani.
Mama Sama.
Mama mkwe, pakule. Pakule mwanangu. Leo kakumbuka mapishi ya mama yake.
Mama.
Pakulie, pakulie. Vipi, mbona mnashangaa? Mapishi ya mama yenu mbona mnayashangaa?
Mama sasa ndio nini mama?
Naliona chuzi hilo.
Mama nini?
Wewe si tajiri, una pesa. Unanunua vitu, unaleta nyumbani, ili vipikwe. Lakini havipikwi na mkeo. Mimi ninavyojua, nilipokuozesha huyu mwanamke ni kama vile nimemuozesha umchukue mwanangu, umtunze, umlee kwa kila kitu. Umpikie, umfulie, umfanyie kila kitu. Yaani umekuwa mke mama. Lakini kumbe sio hivi. Na wewe ukatafuta mke mwingine kwa hiari yako. Ukatafuta mfanyakazi wa nyumbani. Mfanyakazi ndiye anafanya kazi zote. Mpaka kutandika kitanda mwanangu. Ama kweli wewe ukufundwa. Mpaka kutandika kitanda anakutandikia kitanda. Sawa. Kama yule mfanyakazi ndio mke, ndiye anayemfanyia mumeo kila kitu. Sasa wewe mama una faida gani? Si uondoke tu umwachie anayeweza kuyatimiza yote.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,